Habari za wakati huu, kwa majina anaitwa Hilda Godfrey na nilikuwa mmoja wa wakilishi ambao tuliteuliwa kuja Dodoma kwa ajili ya short course training iliyokuwa hosted na AfriAI. Sisi kwa wakati huu pamoja na wenzangu tuliamua kufocus sana kwenye project yetu ambayo ilienda kwa jina Crop Detection Disease System.
Ni mfumo ambao au ni system ambayo inasaidia kudetect magonjwa mbalimbali ambayo yanatokea katika mimea.
Na sisi tulichagua deep learning. Why deep learning? Because within deep learning kuna model inaitwa CNN, which is convolutional neural network, ambayo inatumika ku detect au ku extract features especially kwenye images. Na sisi model yetu ilikuwa ni tutumie majani ya mimea tofauti tofauti tu upload kwenye model, then detect tuambie kwamba ni ugonjwa gani.
Changamoto kwenye hii project yetu hazikuwa nyingi, lakini kuu zilikuwa ni muda, kwa sababu hatukuwa na muda wa kutosha kwenda kukutana na wakulima mashambani kujua ni changamoto zipi na magonjwa yapi wanakutana nao mara kwa mara. Na kingine pia nasema data tulizotumia kwa ajili ya project yetu zilikuwa ni second hand data, maana kwamba ni secondary, tayari zilikuwa kwenye mfumo, kwenye internet, kwa sisi tukafanya kuzipakua na kuziweka.
Matamanio yetu makubwa ni hii project yetu kuweza kuwafikia wakulima waweze kuitumia, waweze kudetect magonjwa at early stage, tofauti na kutumia njia za asili, njia za kawaida. Tunatamani sana project hii wakulima iwafikie, lakini pia tunatamani pia project hii iwafikie policy makers, waone ni namna gani ambavyo wanaweza wakaitumia kuhakikisha kwamba tunapata chakula cha kutosha.
Shukuru AfriAI Lab kwa mafunzo haya. Kwa pamoja tunasema okoa kilimo.
Okoa nguvu kazi ya taifa.